La Gucha Kusini Endonga Nanok alisema kwamba Wizara ya Usalama itamkamata yeyote anayeshukiwa kuiba samaki kwenye madimbwi hayo. Nanok aliwataka wakulima kumripoti mshukiwa yeyote ili akamatwe na kuangukiwa na mkono wa sheria. Waziri wa Kilimo kaunti ya Kisii Esman Onsarigo amesema kwamba wanaunda mikakati ya kupambana na changamoto za kilimo cha samaki ili kuhakikisha hakiathiriwi kabisa.
Ama wamefanya mambo ingine kuhusu samaki vizuri, wakati iko tayari wanakuja wanafanya nini? Wanaiba. Mimi huwa nasema ya kwamba mwananchi ndio macho ya nini? Ya serikali. Ya serikali. Si mwananchi anajua kila mtu. Mimi nikiwa hapa niko peke yangu, si ndivyo? Chief akiwa kwa location ako peke yake. Assistant chief akiwa kwa sublocation ako peke yake. OCPD akiwa hapa na OCS wake ako peke yake. Tusipopata ujumbe kutoka kwa wananchi, tutajua namna gani? Kama kuna watu mnaona ya kwamba hao ndio wezi, polisi wako wapi? Wako hapa.
Na tuko na groups ambazo sasa tunatembea nao, ambayo tunataka tusaidiane wafanye mambo ya kilimo kama mambo ya samaki, tunataka wakue pia wakulima wa samaki. Changamoto kubwa kwa vijana ni kwamba hawana pesa, na ya pili hawana shamba, lakini tumewaambia shamba na pesa sio shida kubwa kwao. Wao wanaweza ingia katika value chain. Hiyo chain ya samaki ni mrefu sana. Kuna mahali wanaweza ingia kama mahali ya kuleta kukua transporters.
Na tuangazie sasa jinsi wanafunzi wa shule ya msingi ya Musoma kutoka kijiji cha Ikunda.